Yanga hawezi kupokonywa point, hawezi Point zile 15 na pointi 3 akapewa Simba.
Kupokonya point.
Hiyo biashara haipo, wao kushushwa daraja. Na maana sisi wanachama na mashabiki wa Yanga tumewaambia Injinia Hersi, kikubali mchezo huo ukakubaliana na viongozi wenzio, wewe kazi huna kwenye klabu, uondoke. Sisi kama wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga tuko tayari kushuka daraja, ila tutapigania haki mpaka mwisho wa siku. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Malinzi alikuwa rais wa TFF. Baada ya kumaliza muda wake alitumikia kifungo Eh?
Kabisa.
Kwa nini rais wa TFF leo tumuone yeye ni bora? Kwa nini tuone bodi ya ligi leo ni bora? Ni nani wao?
Okay.
Wao ni nani? Ingali tunajua sheria zinavunjwa. Kuna mambo yanapindishwa pindishwa. Nataka nikwambie leo Yanga haijawahi feli kushinda, haijawahi kushindwa kesi yoyote.
Ila ni nini ambacho kinatokea?
Ngoja nikwambie, Yanga haijawahi shindwa kesi yoyote, ila ni namna tu TFF, bodi ya ligi wanatuendesha kama wanavyotaka. Wanataka kutuona sisi wana Yanga kuwa yatima kwao, tuwatazame kama baba wa kambo au mama wa kambo. Hayo maisha sisi ndo wanayotaka tuyatazame kwao. Kila anachokisema tukubaliane, ingali najua baba wa kambo anakosea, mama wa kambo anakosea, mimi nikae kimya, siwezi kufyata mkia namna hiyo.